Asante sana kuendelea kuchagua Clouds Habari. Hizi hapa ni habari kimataifa. Watu kadhaa wamefariki dunia baada tu ya moto mkubwa kuteketeza jengo refu usiku wa kuamkia leo jijini London. Na msemaji wa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema kwamba mzozo unaoizonga Qatar unahujumu ulimwengu wa Kiislamu na Uturuki inafanya jitihada za kusaidia kutatua mzozo huo kwa njia za kidiplomasia. Hizi hapa ni taarifa zaidi.
Watu kadhaa wamefariki dunia baada ya moto mkubwa kuteketeza jengo refu usiku wa kuamkia leo mjini London. Wazima moto bado wanakabiliana na moto huo katika jumba la Grenfell Tower, ambapo walioshuhudia wamesema watu walikwama ndani wakitafuta msaada. Watu wengine wanatibiwa hospitalini, na moto huo katika jengo la Grenfell Tower unaelezewa kuanza majira ya saa 7 na dakika 16 saa za Uingereza. Idara ya zimamoto jijini London ilituma malori 40 ya kuzima moto huo. Na msemaji wa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema mzozo unaoizonga Qatar unahujumu ulimwengu wa Kiislamu na Uturuki inafanya jitihada za kusaidia kuutatua mzozo huo kwa njia ya kidiplomasia. Ibrahim Kalin amesema Uturuki inatuma msaada wa chakula Qatar baada ya nchi za Ghuba kusitisha uhusiano nayo na kuiwekea vikwazo kwa madai kuwa inaunga mkono ugaidi na inashirikiana na Iran ambayo ni hasimu wa nchi za Ghuba, madai ambayo Qatar imeyakanusha. Kalin pia amefafanua kuwa kambi ya kijeshi ya Uturuki iliyopo huko Qatar, ambayo ilianzishwa hata kabla ya mzozo huo kati ya Qatar na majirani zake, ilianzishwa kwa lengo la kuhakikisha usalama katika kanda hiyo na sio kutumika kijeshi dhidi ya nchi yoyote.